Tuko katika siku ya pili, siku ya pili. Kwetu ni siku muhimu sana katika masiku yanayokaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia tumo ndani ya siku ya pili katika masiku ambayo tunakaribiwa na faida ya kuja kusikiliza mauidha pamoja na kuja kupata faida ya afya zetu. Mwenyezi Mungu atuwafikishe siku zetu zote tutakazokaa hapa tuwe na afya njema, tuseme amin. Jana nimeongea kwa ufupi tu na ndivyo nitakavyosema leo kwa ufupi, lakini yale tutakayoyazungumza yatanasibiana leo na afya. Tuseme insha Allah. Tulikuwa tunazungumza juu ya tiba ya na tiba namba moja katika ulimwengu wa dua ni maji. Nini? Maji. Kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema waja'alna min alma'i kulla shay'in hayy, na tumejalia kutokana na maji kila kitu kiwe kizima ama kila kitu kiwe hai. Kama maji hakuna, hakuna uhai. Na ndivyo hivyo hivyo wewe mwanadamu unahitaji tiba ya kwanza mwilini maji. Kama hayamo, huna uhai. Maji ya namna gani? Mwenyezi Mungu ameagawa maji ndani ya mwili wako binadamu kimaajabu sana. Sema la ilaha illa Allah. Kwa sababu yeye ametutini Mwenyezi Mungu ametutengeneza kwa namna ambayo yeye kataka atutengeneze, kama vile ambavyo alivyotengeneza mchina hiyo simu yako uliyoshika, au Mwingereza ama Mhungary na yoyote aliyekuwa ndani ya kiwanda cha simu amekitini alichokitengeneza kutokana na programu ya kibinadamu. Umeona simu uliyoshika hiyo? Hiyo simu ina kitu kinaitwa chaja. Nini? Chaji. Ikisha kwenye simu itakuandikia neno betri low. Ukiendelea kutumia itazimika. Ndivyo Mwenyezi Mungu alivyokutengeneza wewe katika mwili wako. Tembea utakapotembea, kuna kitu kinaitwa charge. Imegawanywa kwenye vitu vingi sana hiyo chaji ya binadamu, tofauti na hiyo ya simu. Kuna wakati ukitembea siku mbili, siku moja haujalala, utapigiwa simu kwamba betri low, mwili hauna chaji, na chaji yako wewe sio ya simu ya kuchomeka ukutani. Tofauti yake ni kwamba chaji yako unatakiwa ukalale. Huyo ndo Allah. Usipolala utaanguka. Sema la ilaha illallah. Betri low unaanguka chini kabisa, na kama hujalala siku mbili unaweza ukaa unajikuta unajigonga chini, unainuka, unajigonga chini mpaka utalala. Ndivyo Mwenyezi Mungu alivyokutini. Kakutini tena tumboni, unatakiwa kupatikane kitu vosha. Vosha ni hiyo simu kishawaka, lazima uweke vosha ipigwe. Hiyo simu ya mchina hiyo, kama haina vosha au bando haifanyi kazi. Na wewe bando lako ni chakula. Sema la ilaha illallah.
Kila wakati zinakuja meseji, huna bando la kupiga, na huku nako kuna meseji inatoka inakuja mdomoni, unaambiwa una bando. Sema la ilaha illallah. Huyu ni Mwenyezi Mungu, namna alivyokupini. Kuna mambo mengine kayafanya, uyafanye lazima ili yawepo peke yake, sio kuswali ndo hiari kwenda msikitini na nini, we mwenyewe uamue kuasi, lakini kuna vitu vya sijda ya lazima unamsujudia Mungu kutokana na vile alivyokuumba. Upende usipende, lazima ule, usipokula utakufa. Tazame Mwenyezi Mungu alipokuwa fundi. Ukimaliza kula ukashiba, kuna wakati kile chakula kinaharibika kule tumboni. Aliyekuambia uweke shimo nyuma ya nyumba yako sio mwenyekiti wa serikali ya mtaa wala diwani. Kakwambia Allah, kakwambia nani? Mimi ndio nilokuumba, nakwambia hivi, jenga nyumba nzuri, weka rangi kila kitu, lakini huku nyuma weka shimo, kuna vitu vinaweka mbele, vikatae nyumba. Hivyo vitu vyako mwenyewe, lakini vikikaa chumbani hamna maisha. Hii ni jeuri ya la ilaha. Kule chooni hadi wafalme wanakwenda. Hata ukimwona mtu analinga namna gani, akiongea Kizungu utafikiria mzalendo, akamaliza dunia. Man unexpected cars tena So God has given one more opportunity of an hour. Umenielewa sio eh? Sawa, lakini kwanza anaenda chooni, tumesikia hawa. La ilaha illallah. Hii ni kibri ya Allah. Ni nini? Ni ukisikia kibri yuko mmoja tu alokufanya wewe uende kunya. Huyo ndo kibri. Huyo ndo kibri. Huyo ndo nani? Wewe unakunya unaenda kibri. Na usijasipo kutoka unaenda hadi hospitali. Unaambia daktari, siku ya nne sijayaona. Ugonjwa. La ilaha illallah. Semeni la ilaha illallah. Alafu yale maji ukinywa ndio kuna filta zinakwenda. Kama unavyoona gari ukikosa maji shekhe inachemsha. Inafanya nini? Safari ya mna. Ile gari nyeupe iliyoleta hapa inachemsha ile. Safari inakuwa hamna kama mjatia maji. Na yeye filta ikichacha. Ukimaliza uende ukamwage maji. Yale unaenda kumwaga maji ndio yanayotengeneza kuzima vitu vilivyokuwa vya moto katika huo mwili wako, uchafu na sumu vikaondoka. Kuna kitu kinaitwa figo, hizo figo ndo rejeta Allah akatengeneza. Huyu ni mmoja kusema la ilaha illallah. Usipohadithiwa haya ya kawaida, tukakutafutia makubwa zaidi, huwezi kumuelewa Mwenyezi Mungu. Jielewe wewe kwanza, nani kakuumbaje Mwenyezi Mungu? Basi hiyo gari yako unaenda kumwaga yale maji, yale maji yanakuwa machafu tena, pale yashakuwa tayari yamefanya kazi, yamesafisha uchafu na yameshafanya maji. Haya maji haya, kuna mengine Mungu ameyaweka yako ndani ya mwili wako, lakini ya chemchemi kwenye kinywa chako. Unaona kinywa hiki 24 hours, masaa 24 kuna chemchemi kinywani. Sisi tunaelewana? Nani kakaa dakika 50 hajameza mate? Ushawahi kumuona? Yametoka wapi? Hebu sema la ilaha illallah. Kama hajayaleta hayo maji, kinywa chako kikawa kikavu, unakufa. Na daktari ukimwambia sijapata hayaji maji, daktari anakwambia ishakuwa hatari, nenda hivi. Aliyekupa bahati hiyo anataka uende ukaswali swala tano tu muabudu. La ilaha illallah. Kuna maji yanakaa kwenye macho yako yanaitwa machozi, yanaitwa machozi. Shekhe, hayo maji yakikauka macho hayaoni, yakiwa hayamo.
Yanatoka kwa kupata msiba, huzuni, hata ukicheka sana yanatoka,
Ukizoom sana ina nini?
Yanakuja kukava vitu fulani katika jicho lako, usiathirike katika jicho. Nabii Allah Yakubu alipotelewa na mwanawe akalia sana.
Shida hii ni lenzi. Ukizoom sana.
Mungu asemaje? Mpaka yabki ainao,
Ukizoom sana.
Macho yake yalikuwa meupe, sio kipofu, kwa sababu alilia machozi yakaisha. Yule mwanawe ambaye huwa alkarimu ibn alkarim ibn alkarim ibn alkarim, aliyomwambia baba yake, raaitu ahada ashara kaukaba washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Kasa mrefu si hadithi, mpaka akaja kumkuta yaliyomkuta. Mungu anasema alipotupwa kisimani, wajaat sayaratun faarsalu waridahum faadla dalwahu qala ya bushra hadha ghulam wa asarruhu bidaa.
Unazingua?
Mungu anasema mbele, washarauhu bithamanin bakhsin darahima maduda, wakaenda kumuuza kwa maskini nani nani na mambo mengi. Alilia we, lakini kwa ajili ya mapenzi ya mwanawe kapotea.
Yaani ukizoom sana ndio inakuja unajifyatua.
Na ukisikia kupenda ndo huku kusema la ilaha illallah.
Ni mkanda tu ila uko fresh.
Wewe akipotea unayempenda huna amani. Tunatakiwa tumpende Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad kwa kiwango cha Yakubu alichompenda mwanawe. Tusemeni insha Allah, semeni insha Allah. Alimpenda mpaka akapoteza nuru kwa kulia. Sema la ilaha illallah, alipopotea. Na tazama maajabu aliona baada ya kuwa na imani kwa tayari na matumaini ya kwamba mwanangu sasa nitamuona. Mungu kwa kutumia tu kanzu aliyovaa mwanawe. Yusufu aliwaambia ndugu zake, idhhabu biqamisi hadha wa alquhu ala wajhi abi fartadda basira, yati basira, nendeni na hii kanzu yangu, nenda kawekeni katika uso wa baba yangu. Ajidu riha Yusuf. Msafara unaanza kuiacha nchi ya Masri kabla haujafika, ndo unaanza kutoka Kairo. Yeye yuko Yakubu, msafara uko Madinatul Arish, Yusuf uko nani? Yakubu yuko Palestini. Anawaambia familia yake alokaa nao, mimi nimesikia harufu ya Yusuf, laula an tufannidun, ingawa mtaniona punguani. Wala kaambia tallahi innaka la fi dhalalika alkabir, tunaapa kwa Mwenyezi Mungu ya bado mkasa mrefu, lakini macho yake yalipoteza nuru kwa ajili ya kukosa maji. Sema la ilaha illallah. Na mimi nakufundisha pia mapenzi yake yalikuwa makubwa. Mungu anasema falamma an jaa albashir alqahu ala wajhi fartadda basira, alipokuja mjumbe akaitupa ile kanzu juu ya uso wa baba yake, pale pale akaona.
Lamo. Nataka lakini
Sema la ilaha illallah,
basi
akaona.
nichangamshie basi.
Kwa hiyo macho yanahitaji maji, maji hayo yasikosekae kosekana hatari, lakini kuna chemchem nyingine, sema la ilaha illallah, zinahitaji ili ziendelee kuwa hai, lazima maji yawepo. Sisi tunaelewana eh?
Afadhali.
Na maji yamegawanyika, hayo yanayotoka hapo, yanayotoka hapo. Kuna maji mengine shekhe yanatoka mpaka kwa kazi maalum.
Kwema.
Sema la ilaha illallah.
Eh. Ah, tayari nimebeba.
Sikasema Mwenyezi Mungu khuliqa min ma'i dafiq.
Na una kazi? Ngoja nikutafutie taa kwa
Hawa wote wamekuja kwa ajili ya yale maji yenye kutupa yanaruka. Sema la ilaha illallah, yale maji yanaruka. Khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min baini sulbi wattaraib, yale maji nayo maji mjue, sema la ilaha illallah, lakini meupe sana kuliko maji yote, ndio ujue yale maji yana thamani kubwa mno. Sema la ilaha illallah. Tujitahidi Kuyatumia vizuri yale maji kwa njia ya halali ili tukijaze kizazi cha Mtume Muhammad. Vijana muoe, sema inshallah. Sio mnayatumia yale maji kuyamwaga chooni, sio mnacheka, mmenielewa. Una miaka 20, una uwezo wewe, unamaliza sabuni tu. Watu wanalalamika, mama yako kila siku sabuni imenunua juzi, nimeosha vyombo mara moja leo hamna. Vijana sivyo hivyo. Sema la ilaha illallah. Unatulia kabisa, unayaharibu yale maji. Yale maji yana thamani. Ndio tumeumbiwa bin Adam. Maji nayo sawa yana thamani kubwa sana. Mgawanyiko wa maji, semeni la ilaha illallah. Siku moja nilitoa mauidha mbele ya vijana maskani. Haya maji mnaenda kuyatupa kule, mnaua mawaziri, mabalozi, marubani, mashehe, mnawaua chooni. Kuna vijana wawili wakazingatia, wakakaa mwezi mzima hawakufanya lolote. Asubuhi akasema, bwana shekhe, leo ile mawaidha yake yameishia leo bwana, mimi nisiwezi. Mwenzie akamnasihi sana. Basi kwenda kwa kuwa ni muda mrefu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema dafi khuliqa min ma'i dafi, yanaruka maji yenye kuchupa. Akashughulika kule, akachupa yakaruka chua, yalivyoruka akasema ayawe. Mwenzie akamwambia vipi, mwanangu alikuwa rubani huyu rafiki yangu. Yule mwenzie akasema acha ujinga, mwana sarakasi uliotoka na mimi niingie. Sema la ilaha illallah. Maji hawa wamenielewa, yale maji ya kunywa yale, watoto wanaelewa uzuri kabisa. Akiwa anamtolea macho msalie Mtume Muhammad, waja'alna min alma'i kulla shay'in hayy, tumefanya kutokana na maji kila kitu kuwa hai.